Ilivyo ada, mara nyingi mimi nikianza kuzungumza napendaga kutoa shukrani kwa wale wote ambao wana support hii event, na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti na kuifikisha habari kwa wale ambao wanakusudiwa kuipata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kuwasaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka, anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale, nitampiga. Na nadhani mheshimiwa Rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe. Kwa hiyo nitalichukua kombe kutoka kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete.
Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumkaribisha mwalimu aelezee plani za mechi ilivyo na ni jinsi gani tutaenda kushinda mchezo wa kesho. Mwalimu Julio, karibu sana.
Kabla Mwalimu Julio, samahani kidogo, kabla ya Julio kidogo, sawa, mwenzetu Ali amepatwa kidogo shida ya msiba, kwa hiyo hatutaweza kuwa naye kwa siku ya leo.
Nyinyi mmesikia msiba jamani?
Sio kwamba amemkimbia Samatta.
Kuna mtu yote amesikia msiba?
Ali amepata dharura kidogo, lakini mwakilishi wake yupo hapa. Karibu sana Mwalimu Julio.
Ataongea au
Naam.
Mwalimu Julio, wewe ndio mwakilishi wa Ali?
hapana? Huyo mimi ni Sama Goal always.
Hapana, yupo.
Yeah, mimi upande wangu namshukuru Da Doris kwa sababu ni mtu ambaye ameplan kitu yeye kilichomtokea.
Nitaka kushangaa.
Kwa sababu ni mtu mzuri. Lakini nampongeza mdogo wangu, lakini mchezaji wangu Sama Goal. Ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, that's why akiniita kwenye vitu vyake sichomoki. Samatta nimemfundisha mpira, lakini alikuwa na discipline ya hali ya juu ambao kama wachezaji wote wa Tanzania watamuiga Samatta, nafikiri watafika mbali sana. Nataka nikupe story ndogo ya Samatta. Tuligombana, lakini baadaye nikaja kufurahi. Tulikuwa Nigeria under 23. Samatta tunaenda kwenye shopping, unajua muda mchache. Sasa wakati tunaenda shopping, Samatta na Thomas Ulimwengu wako chumbani, marafiki sana, wameweka hivi vidude vyetu vya ujana hivi. Sisi tunawasubiri chini, wao wako vyumbani. Mimi nilikasirika sana, nikapanda chumbani, nikafungua mlango na wakuta wamelala. Na mwenye vipi? Kwa ustaa gani? Sasa kwa sababu wamevaa zile earphone hawanisikii. Wakasema, vipi teacher? Kama sisi tunangoja chini, nyinyi mmetuletea mambo ya kipuuzi bwana. Sasa teacher, sisi tushamwambia.
Hilo sio neno uliosema.
Nikamwambia, akasema tumeshamwambia nani kitu manager, sisi hatuwezi kwenda hiyo safari, tunapumzika mwalimu, tunafanya concentration ya mechi ya kesho.
Alisema.
Baada niliondoka na hasira yake. Tukaja tukacheza mechi tukafungwa 2-1, lakini tulikuja hapa tukashinda 2-1, tukaenda kwenye penalty tukawatoa wale no, kwa Cameroon tukawatoa. Lakini sasa kuna siku mimi naenda Qatar kwa watoto wangu, Samatta ndege anaoshuka mimi ndo napanda. Sasa tumekutana nje ba. Samatta kapendeza vizuri kabisa, kocha vipi, akanihug pale na nini fresh. Baada ya pale ananionyesha chini mguu. Nini? Ananiambia teacher, Yale niliyokuambia kwamba wakati wa kununua raba kipindi kile ulikuwa haujafika. Sasa hivi umefika. Unaona hii raba dola 300. Sikukumbuka mimi kipindi kile. Niliona natoka na machozi, by then naenda kwa watoto wangu nikawa encourage na wao wawe kama Samatta. Kwa hiyo kama watoto wote watakuwa na tabia alizokuwa nazo mheshimiwa, basi itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu hii zoezi la kwanza kabisa, mtu wa kwanza tumeanza naye mimi, nikawa kocha wa kwanza. Lakini baadaye wakaja watu wao wanakimbiza sana, mara vipi nikawa sipo. Leo Samatta kanikumbuka tena, nimekuja kwenye hii shughuli. Kwa hiyo haya mambo mengine yanamhusu Dada Doris na Samatta mwenyewe katika mchango wao wa kuweza kusaidia watoto. Although na mimi natakiwa niwemo. Lakini kwenye pati yangu sasa, mimi nasema, kasema neno moja zuri kwamba sisi ni watu wa mpira. Kiba ni mtu wa muziki. Pamoja kwamba ametengeneza kitu naye na tunajua anajua mpira. Lakini mimi niseme tu kwamba kesho hii ya leo hii asikosekane. Tunataka tuwatandike na yeye akiwepo. Timu yangu iko vizuri kwa sababu ina wachezaji wenye akili zilizotimia. Wachezaji wangu mimi professional wanaocheza nje, wachezaji wangu wengi timu ya taifa. Sasa sijui atachukua na muziki mwenzie au namna gani. Lakini naamini katika mchezo wa kesho timu Kiba atapigwa sana na timu Samatta. Na huyu hapa namkabidhi goli mbili hapa sasa hivi atafunga kesho, na kwa sababu mwenyewe kapteni atachukua na hicho kikombe. Baada ya hayo machache niseme niwashukuru kwa kuja kwenu. Nyinyi watu mmekuwa watu wenye mchango mzuri kwenye event zote ambazo mnazitaka, mkizitaka, lakini kuna zingine kama mtaki mnakuwa bagmashi, lakini mnazozitaka mnakuwa mko vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Vitu muhimu sana.
Kwa hiyo niwaombe muendelee na moyo huo, kwa sababu hili mnalifanya ni jambo la jamii. Pamoja kwamba kutakuwa na mchezo, lakini mchezo unakuja baada ya jambo jema ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena namshukuru na kumpongeza Dada Doris pamoja naye Samagol, lakini siwezi kumsahau Alikiba kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuja na kofia tofauti, mmoja footballer, mmoja musician, lakini wote kwa umoja wao ndio wamejenga kitu hichi ambacho kwa leo kinakuwa na impact kubwa. Niwaombe wanahabari, lipiganieni sana hili jambo. Leo Dada Doris kaleta, lakini kesho kinaweza kaja kitu kingine na kingine ili kuleta hili jambo likawa na ubora, kwa sababu watoto wenye matatizo